Kipindi sakata la kamati ya nidhamu imeweza kutolewa na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa kuhusiana na kesi ambayo inayomkabili kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa, si mwingine ni Feisal Salum Fei Toto. Ni kuhusiana na utovu wa nidhamu. Kamati ya nidhamu imeweza kutoa mashtaka ama makosa ambayo anayoadhibiwa kiungo huyo wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Makosa hayo ni kama ifuatavyo: utoro kazini, kwamba Feisal Abdallah ukiwa mwajiriwa wa mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam African Sports Club kwa mkataba wa ajira unaoainisha tarehe 30 Mei 24 bila sababu yoyote ya msingi, umekuwa mtoro kazini kwa kutoka kambini tangu tarehe 22 Disemba 23 kinyume na kipengele cha sheria 8/11 na 8/13 cha mkataba wako wa ajira wa tarehe 10 Agosti 2010, ambalo kosa hilo ndilo ambalo limeweza kuorodheshwa kutokana na utoro kuto kuwajibika ama kuhudhuria katika kambi ya Dar es Salaam Yanga Africa. Makosa ni mengi kweli kweli, wameweza kuyaorodhesha hapa klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Kwa makosa hayo ni makosa ambayo ya kwanza lililoweza kuwasilishwa hapa ni kosa ambalo ni la utoro kufika katika kambi hiyo ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Kosa lingine ni matumizi mabaya ya lugha yenye nia ya kushusha heshima ya klabu. Hilo ni kosa namba 2, na kosa la tatu ni kukataa kutii maelekezo halali ya klabu, na kosa namba 4 kufanya vitendo vya kuhujumu saboting dhidi ya klabu. Hayo ndiyo makosa ambayo anayoshikiliwa ama anayoadhibiwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa. Mchambuzi wa soka la Tanzania hapa Tanzania kwenye kituo cha radio pamoja na TV, Jemedari Said kwenye kurasa yake wa Instagram ameweza kutoa maelezo mengi kweli kweli kuhusiana na baada ya kamati hiyo ya nidhamu ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ni maelezo marefu kweli kweli, kwa haraka haraka ni aweze kuyasoma hapa kwa haraka haraka. Anasema Bin Kazumali imefanikiwa kupata hati ya mashtaka yanayomkabili Feisal Salum Abdallah Fei Toto mbele ya kamati ya nidhamu klabu yake ya Yanga. Kosa la kwanza ni utoro kazini. Ukisoma kwa umakini bila papara utaona kwamba Fei Toto anashtakiwa kwa kosa la kutoka kambini tangu tarehe 22 Disemba 23. Hapa anashtakiwa kwa kosa ambalo hajaanza kulitenda bado, maana yake leo tarehe 25 Mei 23, ambapo imebakia miezi 7 kufika tarehe 22 Disemba. Nataka kuamini hati ya mashtaka imepita machoni pa wanasheria wengi ambao Yanga kama taasisi inao hapa wajuzi wa sheria wataisaidia mambo ya kiufundi wa sheria husiana na shitaka hili kama bado ni hai. Shitaka la pili, matumizi mabaya ya lugha yenye kushusha hadhi ya klabu, na shitaka la tatu ni kukata kutii maelekezo ya halali ya klabu. Shitaka la nne ni kufanya vitendo vya kuhujumu klabu hiyo. Shitaka la tano ni kuanza mazungumzo kuhamia klabu nyingine. Hili lilitokea maamuzi kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF kusema hakuna ushahidi wa jambo hilo na Yanga kushindwa kuthibitisha hili pasi na shaka mbele ya kamati. Angalia sehemu ya hukumu katika kielezo cha mwisho, hukumu ambayo Yanga umeitumia kumuona Fei ni wao hata kama amevunja mkataba. Maanake ni kwamba wamekubali hukumu nusu nusu, wakajipa nafasi ya kuunda mashtaka ya kupingana na hukumu ya TFF ambao wamenakiriwa hapa. Shitaka la sita, kukataa kutii maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Ukisoma shitaka namba 5 utaona na klabu imepingana na maamuzi ya kamati.
Kamati TFF ambayo ilio.